There's no changes in their life.
Unaombewa kila wakati, miaka 3 unaombewa wewe,
You have been prayed every time. 3 years you have been prayed for yourself.
na madhabahu ya Mungu ina nguvu.
And the altar of God is praying for you.
Sio kwamba inashindwa kukuponya,
That not that the altar does not have power to heal you.
hapana, lakini ipo nguvu inaweza kukuponya.
No. But there is power that have to heal you.
Lakini ndani yako kimekosekana kitu kinachoitwa imani ya kupokea.
But in you, there is something missing. The faith of receiving.
Huyu mtu maandiko anasema, mara alipokuwa akishuka kutoka mlimani,
The scripture says, someone who was moved there,
makutano wakakusanyika.
people were gathering.
Huyu ni Yesu alikuwa akishuka kutoka mlimani.
Jesus was moving from the mountain.
Maandiko yanaendelea kusema, ghafla akatokea mtu mmoja,
The scripture says, God, suddenly someone came, someone who was very sick for a long time,
mtu mwenye ukoma, akamsujudia.
and he went before the Lord.
Kumbe imani ya kupokea
So the faith of receiving
humfanya mtu kuwa mnyenyekevu ndani ya moyo wake.
needs to make someone to be humble in his heart.
Imani ya kupokea inapokaa ndani ya mtu,
The faith of receiving, when it stays in you, this person,
huyu mtu kinazalishwa kitu kinachoitwa unyenyekevu.
Something new is born, is called a humble.
Unyenyekevu.
To be humble.
Na unyenyekevu ndio unaomfanya mtu kuzidi kuwa na imani ya kupokea zaidi.
Being humble is what makes someone being receiving from God.
Oh, kuna nyakati ambazo unaweza ukaona kupitia wakati mgumu,
Oh, there is people, there is moment that your passing is very hard,
na huenda huoni njia ya kutokea.
and you never see a breakthrough,
Kila unapojaribu kupambana
that you are struggling to fight in order the things to go well.
ili mambo yako yawe sawa, unaona kabisa hakuna kinachowezekana, lakini kumbe ni kitu kimoja kimepotea ndani yako,
You see, there is no breakthrough, but there is only one thing missing in you.
imani ya kupokea.
The faith of receiving is the thing that is missing from you.
Ndio kitu ambacho kimepotea ndani yako. Una miaka 4 hujawahi kupata mtoto, na watumishi wengi huenda wamekuombea,
You have 4 years, you have never get a child, and there's too many ministers that are praying for you.
huenda nabii nyingi zimetokea juu ya uzao wako,
You have too many prophecies on your birthing,
lakini haujaweza kupata uzao.
but you have never get pregnant.
Sio kwamba hauwezi kuzaa, lakini kuna kitu.
That is not that you don't have the power.